Hujambo na karibu. Katika video iliyopita niliweza kuzungumzia kuhusiana na chaji za umeme. Na tuliweza kugusia chaji mbili za umeme, na hizo ndo zenye hupatikana peke yake, chaji mbili za umeme. Na ni chaji chanya inasimamiwa na alama ya kuongeza. Hii ni chaji chanya, na pia kuna chaji hasi ambayo ni ile inasimamiwa na alama ya kuondoa, hasi. Kwa hesabu hii ni alama ya kuondoa, inamaanisha kutoa, na hii ni kuongeza. Lakini katika fizikia hii inasimamia chanya na hii inasimamia hasi. Kitu ambacho ni muhimu sana sisi kujua ni sheria ya kielektromagnetiki ambayo inasema chaji ambazo ni sawa ama chaji ambazo zinafanana hutengana na chaji ambazo ni tofauti huvutana. Kwa mfano, tukiweza kuwa na chombo fulani hapa ambacho kina chaji chanya na chombo kingine kiletwe pamoja karibu ambacho kina chaji chanya, vyombo hivi viwili haviwezi kushikana. Nguvu hizi za chaji huzitenganisha, hufanya zisogee mbali na nyingine. Kwa hivyo chaji ambazo zinafanana haziwezi shikana. Hii ni sawa na kwa ile chaji hasi. Ikiwa kuna chombo hapa ambacho kina chaji hasi, samahani, ikiwa kuna chombo hapa ambacho kina chaji hasi na kingine chenye chaji hasi, vyombo hivi viwili haviwezi gusana, bali vinatengana. Kwa kimombo wanasema repel. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kuwa chaji ambazo zinafanana haziwezi kugusana kulingana na sheria za kielektromagnetiki, na chaji ambazo hazifanani, chaji tofauti, ambayo ni kwa mfano tukiwa na chombo chenye chaji hasi na chombo kingine chenye chaji chanya, vyombo hivi viwili vitagusana, vitavutana na kugusana. Ha? Mfano mzuri kabisa ni ule mfano wa sumaku ambapo unaleta kando mbili pamoja zinashikana na kando zingine mbili hazishikani. Zile kando ambazo haziwezi kushikana ama kuvutana pamoja kwa pamoja tunasema ziko na chaji sawa, na zile ambazo zinaweza kuvutana ziko na chaji tofauti. Kwa hivyo hii ni ya msingi sana kujua, na hii ndio itaweza kusaidia kuelewa muundo wa atomu. Kwa nini muundo wa atomu uko jinsi ulivyo. Sasa natumai kuwa somo hili limeweza kueleweka ama maelezo haya yameweza kueleweka, kwa sababu haya ni maelezo muhimu sana ambayo yataweza kutusaidia kuelewa muundo wa atomu na jinsi atomu hukaa imara. Haya basi, mbona ni muhimu sana sisi kujua chaji za umeme? Ni muhimu sana sisi kujua chaji za umeme kwa sababu chaji hizi za umeme ndizo zimeweza kuwezesha atomu kuweza kuwepo. Bila chaji hizi, atomi haiwezi kuwa na nguvu ama uwezo wa kuweza kuwepo. Atomi itapotea. Ni chaji hizi na sheria hizi muhimu ambazo nimeweza kuelezea hapa zinaweza kufanikisha uwepo wa atomi thabiti, atomi imara ambayo inaweza kuwezesha vitu kuweza kuumbika na kuwepo, kushikika na kuonekana. Kwa hivyo, wacha basi tuweze kuingia kwenye maelezo ya atomi, tuweze kujifunza atomi na tujue atomi ni nini. Kama nilivyoelezea kwenye video takriban tatu zilizopita, niliweza kuelezea kuwa atomi ni chembe ya msingi kabisa ambayo imeweza kuumba ama kuunda vitu vyote vilivyomo duniani ama ulimwenguni mzima. Hakuna kitu ambacho kiko katika hali halisia ambacho hakijaundwa na atomi. Iwe maji, iwe upepo, iwe vumbi, Iwe kalamu kama hii, iwe karatasi kama hii, iwe meza kama hii ambayo naitumia, iwe kamera ambayo naitumia kurekodi video hii, vitu vyote ambavyo unaviona, unavigusa, unavihisi kama vile upepo, vitu vyote hivi vimeundwa na atomu. Atomi ndo chembe chembe ya msingi kabisa ambayo inaunda vitu zote. Acha nikupe mfano. Mfano ni kama ule wa nyumba. Nyumba haiwezi kuwepo bila vitu kama vile mawe, mchanga, simiti, vyuma ambavyo zinaweza kufanikisha kuwepo kwa nyumba. Bila mawe, bila yale mawe na bila mchanga ule ama simiti zile na bila chuma zile ambazo zihutumika kutengeneza vitu kama milango, madirisha, hakuwezi kuwa na nyumba. Vivyo hivyo, vitu vyote vilivyomo duniani vimeundwa na dutu hii ama chembe chembe hii muhimu kabisa ambayo ndo msingi ama ndo yale mawe ambayo yameweza kutengeneza kila kitu ambacho kinaonekana ama kila kitu ambacho kimeweza kupatikana katika hali halisia. Kwa hivyo atomi ndo msingi wetu, ndo msingi wa uhalisia wetu ambao tunauishi. Na atomi yenyewe, kitu ambacho ningeweza kupenda wewe kujua ni atomi imejengwa vipi ama imeundwa vipi. Muundo wa atomi una chembe chembe tatu muhimu. Tumia kalamu ya buluu. Atomi una chembe chembe tatu muhimu ambazo zimeweza kusaidia atomi kuwepo. Na hizi chembe chembe ndo za msingi zaidi. Chembe chembe ya kwanza ni protoni. Protoni. Protoni ni chembe chembe iliyoko kwenye atomi. Na protoni ina chaji. Chaji yake hukuwa ni chaji chanya. Chembe chembe ya pili ni elektroni. Hii pia hupatikana kwenye atomi na chaji yake ama ya chaji umeme wake unakuwa ule wa chaji ya hasi. Na kisha kuna neutroni ambayo haina chaji yoyote. Kwa hivyo ni protoni na elektroni pekee ambazo hukuwa na chaji. Atomi muundo wake una sehemu mbili muhimu. Hizi ni chembe chembe ambazo zinapatikana kwenye atomi, na chembe chembe hizi kwa kimombo tunazitanga subatomic particles. Subatomic particles. Sub inamaanisha ndogo zaidi ya. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni ndogo zaidi ya atomi. Na vitu hivi vitatu vinapatikana ndani ya atomi. Na vitu hivi vimeweza kupangiliwa kwa njia fulani, kwa muundo fulani, ili kuweza kuwezesha kukua na atomi ambayo tunaweza kusema inaweza kutumika kujenga vitu vyote ambavyo viko kwenye dunia ama kwenye ulimwengu wa uhalisia. Na hiyo ndio jambo ya pili ambalo ningependa uweze kujua ni vitu hivi vitatu, chembe chembe hizi tatu hupatikana vipi katika muundo wa atomi. Ni vipi zimewekwa pamoja ili kuweza kuunda atomi. Kama vile nyumba, ni jinsi gani mawe hupangwa na simiti huwekwa na mchanga na milango huwekwa ili wewe uweze kuona nyumba ama kuweza kusema hii ni nyumba ambamo mtu anaweza kuishi. Atomi, tuangalie muundo wa atomi. Muundo wa atomi. Na mtaniwia radhi kwa maandishi yangu kwa sababu si mazuri sana, lakini natumai maelezo yako sawa. Kulingana na sayansi ama fizikia, atomi imeundwa na sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza ni sehemu iitwayo nyukliasi, ama kiini cha atomi, kiini cha atomi. Na sehemu ya pili tuna viwango vya nishati. Tuseme pia kiwango cha nishati. Kiini, kitu ambacho hupatikana katikati. Hii ni neno ambalo tunatumia sana katika mazungumzo ya kila siku. Kiini cha jambo lile. So kiini kitu ambacho kinapatikana katikati. Na nyukliasi yenyewe hupatikana katikati ya atomi. Kwanza acha niweze kuchorea umbo la atomi ili uweze kuelewa kile ambacho naelezea hapa hivi. Atomi katikati yake huwa ina umbo la mviringo, mduara, na vitu vingi katika ulimwengu wa halisia huchukua umbo huu wa mduara kwa sababu ndio umbo wenye udhabiti kabisa. Huu ni mfano wa atomi. Kabla sijaendelea zaidi, ningependa ujue kuna aina nyingi sana za atomi. Na aina hizi za atomi zinatofautiana kwa sababu ya aina ya elementi. Na elementi ni kitu ambacho nimeweza kuelezea katika video moja ambayo unaweza kupata link yake hapa juu. Elementi nimeweza kuelezea, nimeweza kufafanulia na kuweza kupatia mifano ya elementi. Kwa hivyo atomi ina muundo wa aina hii ambapo katikati yake pale kwenye kiini tuna kiini cha atomi ama nyukliasi. Na nyukliasi imeweza kuzungukwa na kiwango au viwango vya nishati. Nasema kiwango au viwango kwa sababu huwa sio sawa. Kuna elementi mbili ambazo hukuwa na kiwango kimoja cha nishati na elementi zingine zote hukuwa na zaidi ya kiwango kimoja cha nishati. Kwa hivyo unaweza kuona viwango karibu 2, 3, 4, 6 kulingana na idadi ya protoni ama elektroni ambazo ziko ndani ya elementi ile ama atomi ile. Kwa hivyo kwenye nyukliasi ya atomi tunapata kwenye nyukliasi ya atomi hapa ndipo chembe mbili za atomi zile ambazo tuliweza kuzungumzia, chembe mbili za atomi hupatikana hapa hivi, na chembe hizi ni protoni na neutroni. Chembe hizi mbili hupatikana kwenye nyukliasi ya atomi na elektroni hupatikana kwenye viwango vya nishati vya atomi, mahali kama hapa ama hapa. Hapa ndipo tunaweza kupata elektroni katika muundo wa atomi. Kumbuka, elektroni ina chaji hasi na protoni ina chaji chanya. Na ukumbuke ile sheria ambayo nimeweza kuelezea, chaji ambazo ni tofauti huvutana kwa karibu. Kwa hivyo protoni na elektroni huvutana, na mvutano huu ndio umeweza kuwezesha atomi kuwepo, kwa sababu kama huu mvutano wa kuvutana kukaribiana haungekuwepo, basi elektroni ingetoroka na kupotea na protoni ingeenda zake. Hii inamaanisha atomi yenyewe ule muundo wake haungeweza kuwepo. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu sana kuweza kujua. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana kujua ni kuwa idadi ambalo tayari nishataja jambo hili, idadi za protoni na neutroni pia na elektroni huwa tofauti kulingana na atomi au elementi, atomi ya elementi fulani. Kwa wale ambao wameweza kusoma hadi kidato cha 4, najua umeweza kusoma kemia, na kuna ile meza ambayo tulikuwa tunaita periodic table. Periodic table.
Table. Na nitaweza kuonyesha kwenye video hii periodic table. Periodic table ni meza ambayo imeweza kupangilia elementi zote ambazo zimeweza kuvumbuliwa ama zimeweza kugunduliwa, sio kuvumbuliwa, kugunduliwa na wanadamu. Na elementi tofauti hukuwa na idadi tofauti ya vitu hivi vitatu. Vitu hivi vitatu viitwavyo subatomic particles. Na kwenye kitabu ama kwenye meza ile ya periodic table ni rahisi kujua atomu ya elementi fulani ina protoni ngapi katika nyukliasi yake. Mfano, elementi ya kwanza katika meza hii ya periodic table ni hydrojeni. Hydrojeni. Hydrojeni ni elementi ya kwanza. Kwenye meza hii, nambari ya elementi ni sawa na nambari ya protoni katika atomi ya elementi hiyo. Kwa hivyo, ikiwa hydrojeni ndo elementi ya kwanza, hii inamaanisha kuwa atomi ya hydrojeni hukuwa na protoni moja. Kwa hivyo, ukiambiwa uweze kuchora mfano wa atomi ya hydrojeni, basi utachora pale, na kwa sababu ina protoni moja, basi inamaanisha kuwa ina elektroni moja kwenye kiwango chake cha nishati cha kwanza, kwenye kiwango hicho. Kwa hivyo humu ndani kuna protoni moja moja, na humu nje kuna elektroni moja. Natumai umeweza kupata picha ya elektroni, na kama una maswali shiriki nami ili niweze kuelezea zaidi. Cha msingi ambacho ningependa uweze kujua, ama kitu cha kufana kabisa ambayo ningependa uweze kujua, neutroni ndo chembe chembe yenye uzito mkubwa zaidi katika protoni. No, pole, katika elektroni. Neutroni ndo chembe yenye uzito mkubwa zaidi katika atomi. Hii inafuatiliwa na protoni ambayo si kwa umbali inakaribiana, uzito wao unakaribiana. Lakini elektroni ndo chembe chembe nyepesi zaidi katika atomi. Ukiweza kulinganisha na viwango vya vipimo vya kawaida, ikiwa protoni ni kilo moja, uzito wake, ikiwa protoni uzito wake ni kilo moja, kwa mfano, ikiwa tuseme elektroni uzito wake ni kilo moja, basi protoni itakuwa ni kilo 1839. Hii ndio utofauti mkubwa kati ya vitu hivi viwili. Lakini sijasema kuna elektroni yenye kilo moja ama protoni yenye kilo hizi. La hasha. Vitu hivi vitatu vina uzito wa chini zaidi ambao ni ngumu sana hata kupima. Natumai video hii imekuwa ya mafunzo sana kwenyu, na shiriki na wengine ili tuweze kufahamika zaidi. Asanteni.